Haya, karibu Zuwena, karibu sana sana sana.
Asante sana.
Watu tumezoea Zuwena wa Diamond eh?
Yeah.
Zuena Diamond.
Ndio jina ambalo linaeleweka zaidi. Karibu sana.
Yaani dunia inanifahamu hivyo. Dunia.
Dunia inakufahamu hivyo.
Kuwa Zuwena wa Diamond.
Okay. Kuna mtu aliniambia una mimba eti. Leo nimeona kitumbo kidogodogo nikasema aliiwekea wapi?
Ah. Ananiombea mema.
Anakuombea mema. Hujapata mchumba
Mtuma anatafuta mwenye hela.
mwenye hela awe na brand.
Afu ana brandi.
Kama ana brand
Akacheza na kuchezaga. Kwanza ajue kutafuta pesa. Afu awe brand. So unajua mtu hata brand kidogo hata mkaenda naye sehemu mkavipa nini hivyo. Kwanza awe na hela, sio akitonga.
Mkaonekana.
Unajua wanaume wengi sasa hivi wanapenda tu kupewa pewa. Hivyo yani.
Brand hiyo kama ya Baba Levo labda.
Yeah, ni familia umo, sio mbaya.
Yani unataka mwanaume mwenye brand, maana brand nje ziko nyingi zaidi ya hawa wasanii labda nini,
Ziko nyingi. Kama sio hao basi awe ni mtu wa serikali.
awe mtu wa serikali. Awe brand
Anataka mshahara wa serikali.
Mshahara, unajua kuna mishahara pale nini.
labda mea hivi ukimpata.
At least kidogo una enjoy maisha.
Safi kabisa. Basi brand huko jamani.
Uje lakini hata
Anataka mea.
Hata
akitokea Mbeya sio mbaya.
wa Kinondoni, Ilala, Temeke au wapi?
Kinondoni hapana.
Unataka meya wapi?
Kinondoni
Ilala
maana Ilala hivi Mbezi Beach.
Au meya wa mji?
au meya wa
Sio meya wa mji na wewe. Mwenye vyeo vikubwa, mwenye mshahara unaoeleweka.
Sasa ndio tunakutajia yao brand.
Ndio tunakutajia brandi.
Tunakutajia.
Hata hapa pembeni si ni brand pia.
Juma.
Mie.
Pembeni yangu hapa.
Juma
Sawa, hamna neno.
Juma Lokole.
Lokole naye pia brand, na hivyo hajaoa. Juma brand.
Umo kutakalika?
Sijaoa Juma.
Sijaoa wallahi.
Brandika basi Juma.
Basi sinapendezana.
Hamna neno, tutaongea vizuri.
Tutaongea vizuri.
Okay, haya.
Wengi Zuwena walisema kitu kimoja. Baada ya video na Diamond ukapata umaarufu mkubwa sana, baadaye ukawa umepukutika chali, umeteleza, uonekani ulipo, yani umechararwa.
Na sio kweli. Unajua ukipata jina lazima utumie kutafuta pesa. Mimi nilikuwa niko kambi, nilikuwa na shuti tamthilia, tulikuwa na kina Koja yule pale. Nilikuwa na shuti tamthilia Tanga. Kwa hiyo sikupotea, nilikuwa napambana kama maisha yanavyoendelea mengine. Kwa hiyo unapopata nafasi sema uitumie vizuri. So mtu ukiwa umetulia, sio umekaa kizembe, tunafanya vitu. Ndio mpaka leo niko hapa nina kitu.
Okay.
Unajua bila kuwa hivyo hata nifanya nao kazi bila Diamond wala isingekuwa rahisi. Kwa hiyo kila siku ambayo nimwombee Mungu, Mungu azidi kumlinda, hata watu wengine anainua watu wengi sana. So mi bila yeye mimi msingenijua.
Kweli.
Yeah, mpaka nakuja hapa nafanya kazi lakini najua nilipotokea ni wapi.
Sawa sawa. Na toka
Sasa kupotea kwako ilikuwa ni nini?
Nilikuwa nashuti. Nilikuwa nashuti tamthilia.
Ukuteleza, umaarufu ukashuka ghafla?
Haujashuka, mimi bado brand mpaka kesho. Mimi niko, wanajua kitu kutokea kwa Diamond huwezi kushuka, kama ukishuka ni uzembe wako tu mwenyewe. Mimi siwezi kushuka ovyo.
Okay. Na toka umekuwa na umaarufu ambao umeupata kupitia Diamond Platnumz.
Kujituma.
Umefanya vitu gani labda vya maendeleo?
Vingi. Mtoto wangu yupo shule namsomesha. Mimi mwenyewe kujitunza mwenyewe pia ni kazi. Sometimes nilikuwa mimi mpaka nilikuwa nitunzwe, si nguo, kila kitu. Nyumba. Kwa hiyo sijapanga niishi kwangu.
Okay.
Kwa hiyo hata kazi ninazofanya naenda na shoot video, nafanya nini, ninapambana mwenyewe kwa bado sijakuwa na mtu ambaye ananisupport.
Sawa sawa. Okay. Haya, na imani leo umekuja kuna kitu ambacho kipo hapa. Labda umekuja kwa ajili gani? Na umekuja na mwanamuziki mwingine nafikiri huyo hapa. Labda wewe ndio utaweza kuintroduce kitu kizuri kwa Tanzania ambao wanakusikiliza kwa sasa.
Ya, na kazi mpya ambayo nimefanya ndio nimeleta hapa, ni Singeli.
Ni Singeli ambao umefanya na
Asingeli.
Nimefanya na Ashaki hapa.
anaitwa Ashaki.
Ashaki.
Nifikia Asake.
Kanishtua.
Sio Ashaki.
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 Ashaki unaitwa nani jina lako?
Jina langu naitwa Ndoilo Ashaki.
Jina lako ni Ashaki kabisa la kuzaliwa.
Ya la kuzaliwa.
Ni Ashak. Tukajua tena majina ya kupeana.
Hapa.
Haya, okay, wewe ni mwanamuziki wa Singeli au ndio kwanza mnatoka na Zuwena?
No. Hapana, ni mwanamuziki wa Singeli ambaye natokea wilaya ya Kigamboni. Nakumbuka mshawahi kuja kule.
Kigamboni. Tushakuja Kigamboni. Sawa sawa.
Ndio.
Okay, kwa hiyo umeamua kufanya collab pamoja na Zuwena.
Ya. Ya,
Zuwena, jina lako halisi ni nani?
Rachel.
Recho. Okay. Wimbo unaitwaje?
Kiuno.
Kiuno.
Kiuno changu.
Wewe.
Haina shida.
Naambiwa kutokana na hela uliokuwa nayo baada ya kufanya video ya Diamond, ulienda ukamiliki kundi lako la sanaa lote, unaliendeleza wewe, ni kweli?
Na sio kundi lote. Tulikuwa wachache tu, watu wachache tu bado tunafanya tunashuti.
Kwa hiyo unamiliki wewe lile.
Hatujua tunasapotiana kwa kidogo hicho hicho.
Dida ana support sasa hivi.
Ana support kwa watu wengine.
Ni CEO kwenye grupu la kuigiza.
Hongera sana, ndio maendeleo hayo.
Yaani baada ya video tu kufanya na Diamond anamiliki kundi sasa
Asante. So,
Kajiongeza.
hivi.
Safi kabisa, yote ni kujiongeza, au sio?
yeah.
Kwa sasa hivi ni CEO.
Yeah.
Yeah, of course. You know, unajua
Wewe Zuwena wewe. Hebu endelea, umesema?
But unajua toka nimekuja hapa nimefanya kazi na Diamond. Unajua lazima usupport watu wengine ambao wanataka kushikwa mikono.
Ndio.
Mtu anapokushika, anapokusupport mtu, maana usaidie watu wengine. Kwa hata kama una uwezo kidogo, hata kile kidogo ulicho nacho, kuna watu wengine ambao hawana kabisa.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo lazima ufanye nao vitu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kundi lako lina watu wangapi?
Tupo 20 tu.
20. Unawalipa hela kila kitu.
Hiyo sio kihivyo, kawaida tu, lazima watoe kidogo, watu hata hela ya maji nini hivyo. Ingawa sio kitu kikubwa, kidogo tu.
Okay. Haya kaka yetu, ndugu yetu, vipi? Tuko fresh. Basi tuende nalo mtamboni. Jamani, kwa mara ya kwanza kutoka kwake Zuwena pamoja na Ashaki kamshirikisha kitu kinaitwa Kiuno Changu.
Mashamsham. Mashamsham.
Zuwena la Masimba Dangote nikiwa na
Mashamsham.
Watoto wa Kismati Brand. Ani ashaki hapa. Twende tena.
nimelipata danga lenye ugwadu limenivunja kiuno changu.
DJ Msala Mr. Motion.
Anaupiga mwingi mara ningeka kizembe yangeharibu mashine yangu. Mwenzenu nimekoma kujifanya fundi mapenzi, nilijitia fundi yalonikuta siwaelezi. Mwenzenu nimekoma kujifanya fundi mapenzi, nilijitia fundi yalonikuta siwaelezi. Toba kiuno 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 yala kiuno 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 mama kiuno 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 toba kiuno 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 yala kiuno. Nimelipata danga lenye ugwadu.
Wasafi. Wasafi FM.